Moja muhimu ambayo nilitaka niizungumze kwa saizi ni juu ya Irani. Watu hawamjui Irani. Yaani mtu ambaye amesoma Christian eschatology, eschatology the branch of knowledge which deals with end of times, ni profession. Mimi nimesoma hiyo. Nimesoma Islamic eschatology na Christian eschatology. Yaani ni namna gani Biblia na Qur'ani vinazungumza juu ya mambo yanayotokea nyakati za mwisho. Hiyo knowledge, hiyo branch of knowledge inaitwa eschatology. Sasa kuna watu wanazungumza nje ya eschatology, wanasiasa. Mimi am talking, nazungumza kwa misingi ya neno la Mungu, namna ninavyolifafanua neno la Mungu kwenye Biblia na kwenye Qur'ani. Sasa kwa mujibu wa Biblia ni ngumu sana kuielewa Irani kwa sababu watu wanaielewa Irani kama Waajemi, very true. Lakini Irani ile ya Waajemi ambao walikuwa wanapigana Assyrian, wale walikuwa ni wapagani. Naposema ni wapagani, ni wale wasioamini katika Semitic religion, yani wale ambao hawamwamini Ibrahim kama baba yao wa imani, walikuwa ni wapagani Irani wale Waajemi. Sasa ukija Irani ya saizi sio wapagani. Irani ya saizi ni Waislamu wa madhehebu ya Shia, wanakubali Ibrahim kama baba yao wa imani. Sasa kama uone Uislamu ndani ya Biblia, ni ngumu kumjua Irani ni nani. Ni ngumu kumjua Irani ni nani kwa mujibu wa misingi ya Christian eschatology, utakwama. Ukisema Irani ni Mwajemi, Mwajemi alikuwa ni mpagani, alikuwa anapigana kwa misingi kwa nguvu ya upagani. Lakini ukisema Irani huyu ni Muislamu, mtu anayemkubali Ibrahim kama baba yake wa imani, is another story. Unahitaji uingie kwenye Islamic eschatology ili uweze kumuelewa Irani, kwa sababu Marekani na Israel hawawezi kumpiga Irani. Marekani na Israel hata waongezeke na NATO peke yake, Irani peke yake hawamuwezi. Wana